Gilly Bonny Online TV.
Timu kubwa zote hizi ambazo zifahamu, Al Ahly, Esperance, sijui nani, game za mara nyingi ni ngumu sana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo
Mazembe mnawakaribisha hivi karibuni.
ni mechi nzuri, mechi muhimu na wameshinda leo. Ni lazima sisi tupate matokeo katika mchezo. Otherwise tutakuwa katika nafasi ngumu sana. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Mmefurahia event lakini mnauliza maswali magumu. Event vipi?
Tumefurahia.
Mmefurahia?
Ndio.
Mlishakuwa na tukio la namna hii before?
Ndio.
No, tukio la namna hili limeshaonekana na nadhani nyinyi ndio mmefanya kama mashabiki wenu wajisikie vizuri kwamba mmeleta big screen, lakini kuleta siku ya kwanza mmefanya event kama hii, lakini naona kama vile mmepoteza katika mchezo ambao mlikuwa mna matumaini makubwa sana ya kupata point kwenye mchezo huu.
Ingekuwa kuwaita mashabiki hapa ni kuwaongezea vilio, basi mechi zetu zote Mkapa tungecheza bila mashabiki. Kwa sababu kuna mechi wanakuja wanafungwa. Kwa hiyo wao kuja hapa na mechi kuwa vibaya haimaanishi kwamba sisi tumewa, kwa sababu hata wangekuwa huko waliko bado wangeumia.
Nini kimesababisha matokeo ya leo?
Ni mchezo, ndio mpira wa miguu. Kuna kufunga, kushinda, kuna sare. Wako wenyeji wametumia nafasi za mapema, wameweza kutufunga. Tumebaki kwenye mchezo wetu, tumetengeneza nafasi, tuweza kupata matokeo.
Mmewacheka watani wenu wa jadi jana, leo na nyie mmeangukia kwenye lile lile shimo.
Ulitaka tulie? Lazima tuwacheke, cheka kabla hujachekwa. Ni mpira wa miguu kwa sababu hata wao leo wamecheka. Tusingecheka jana, leo wangetucheka. Kwa hiyo ndo mpira uliko hivyo. Leo dakika 90 zimekwisha isha, zimebaki zinazokuja.
Mipango kama wananchi na mipango gani?
Ni muhimu kuwasihi mashabiki wetu wafike uwanjani. Na chofurahi mashabiki wetu, baadhi yao nimeanza kuona wameanza kukata tiketi mapema. Na ni jambo zuri na naamini watajitokeza kwa wingi. Wanapaswa kujua faraja pekee ambayo ipo ni kwenda kuyatafuta matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe, vita dhidi ya Mamba. Unahitaji sana support kubwa ya mashabiki. Otherwise tutakuwa na wakati mgumu, lakini we have to win na naamini tutashinda.
Kwa speed hii, do you think that it's a good start?
Spidi ipi? Tumepossess mchezo, hatukubaki kwenye, hatukutoka kwenye pressure, tuliendelea kuwapa pressure, tumetafuta nafasi nyingi. Ingekuwa ni timu nyingine kwa zile pap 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 unapigwa za uso, ulikuwa unakola goli 7 shekhe, lakini tumeweza kubaki kwenye mfumo wetu. Nafikiri hilo ni jambo pia la kuwapongeza wachezaji wetu kwamba dakika 10 unafungwa goli 2 za fasta fasta, lakini bado upo katika rhythm yako, tubaki kwenye mchezo wetu. Lakini at the end of the day hatukuweza kutengeneza nafasi nyingi.
Katika zile dakika 16 ambazo mmefungwa za kwanza, je, mlikuwa mnajua kwamba Waarabu wana mchezo ule au mlienda tu bila hata kuwajua zaidi?
Mpira wa miguu ujue usijue, kuna wakati nafasi zinatokea na unaadhibiwa. Na maybe tungejua atakuja yule jamaa aruke kichwa, tungetafuta mtu aende akae naye amzuie. Lakini mpira wa miguu ni mpira wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa.
Unawa promise nini wananchi?
Na wa promise kwamba wakija katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiwa kwa pamoja, tukiungana kwa pamoja, tutaweza kupata matokeo chanya na tutasonga mbele zaidi.
Hivyo mnaingia na slogan gani dhidi ya TP Mazembe? Kwa sababu TP Mazembe kwake ameshinda magoli 3.
Tumeshasema wananchi Super Sunday, nafikiri hilo ndo mtoko. Wananchi wanapaswa kujua wachezaji wameshacheza dakika 90 za kwanza, kuna dakika 90 nyingine za hapa Mkapa na bado ni za muhimu, na kila mtu ana wajibu wake. Unajua zile za kule Monastir nafasi kubwa mashabiki haipo, lakini hii hapa kuna nafasi kubwa sana mashabiki.
Priva, katika mechi ambazo TP Mazembe anakuja kucheza Tanzania na timu dhidi ya timu za Tanzania hajawahi kupoteza. Hilo kwa upande wenu aliwatishi?
Kabla ya kucheza na Club Africain hatukuwahi kushinda Tunisia na tuliweza kushinda. Kwa hiyo mpira wa miguu dakika 90 zilizopita hazihusiani na dakika 90 zinazokuja. Kwa hiyo ni TP Mazembe nyingine. Hiyo ilikuwa na kina Trésor Mputu, si kwa kina nani. Lakini sasa hivi ni Yanga tofauti kabisa, na naamini kwamba tuna uwezo wa kushinda. Na ukisema kwamba kwa sababu walikuwa wanashinda huko mwanzoni, labda sasa hivi hawashindi, basi kusingekuwa na haja ya kucheza tu. CAF angesema tu bwana, hawa wanashindaga hawa tuwapeleke mbele. Kwa hiyo naamini dakika 90 tofauti kabisa, mpya, wachezaji wapya, kocha mpya, mazingira mapya, motisha tofauti, timu tofauti, na ni matumaini ya kwamba tutashinda.
Priva, tumeona kwenye mashindano haya watu wanafungwa magoli ya mapema ndani ya dakika 20 timu isharuhusu goli. Mmepata funzo gani nyinyi kama Young Africans ili mnaporudi nyumbani katika michezo yenu mitatu itakuwa ni kama silaha yenu?
Nafikiri Nabi ni kocha msomi, ana Profession ya hali ya juu, tuna benchi la ufundi bora, na mimi wamefanya tathmini ya kutosha. Sio kazi yangu sana kuongelea sehemu ya technical kwa sababu ni eneo ambalo wao wanajua kwamba yeye anajua zaidi. Yaani mimi najua zaidi mpira kuliko Nabi? Hapana. Nabi anafahamu zaidi, Cedric Kaze anafahamu zaidi. Nafikiri ni mpira wa miguu kote duniani. Kuna wakati unaweza ukajiandaa kabisa lakini ukashangaa unafungwa na katika makosa yale yale ambayo umejiandaa nayo. Yaani ndo raha, ndo ladha mpira wa miguu. Yaani leo unaweza kuona zile set pieces ukazifanyia kazi na mkaingia uwanjani na bado ukafungwa vile vile. Kwa hiyo mpira wa miguu it's about performance, quality ndo kitu ambacho kinaweza kukupa matokeo. Sometimes bahati inaweza upande wako.
Mmefungwa lakini mmecheza mpira mzuri sana. Mashabiki usikii kulalama, usikii wakinong'ona chochote. Zaidi wanasema ilikuwa ni siku yao ama wanasema ni siku mbaya kazini. Una nini la kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wanaamini leo ilikuwa ni siku mbaya kwao, lakini bahati haikuwa kwao?
Aliyekula jana kashakula, kishaisha, tupike kingine. Kwa hiyo haya yashapita. Hatuwezi kubadilisha chochote, yani hata tuwafariji tuwapigie magoti mashabiki, habadilisha chochote. Cha muhimu ni mimi najua mashabiki wanatambua na hii sio mara ya kwanza Yanga inafungwa. Na mimi wanajua kwamba kuna dakika nyingine 90 zinazokuja. Tuombe Mungu inshallah wachezaji wetu warudi salama, hilo la muhimu, lakini vile vile na mimi benchi la ufundi litafanya kazi na tutapata hiyo furaha ambayo tumekuwa tukipata. Tulikosa hiyo furaha hapa bila Club Africain, tukaipata Tunisia. So tumekosa Tunisia, tutaipata hapa. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.